Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
E bwana, kubwa zaidi ni furaha ambayo tulioipata jana baada ya timu yetu ya taifa kuwagaragaza wa Sudani. Watu tunajimwamba 5 kabisa. Njenge, unazungumziaje jana ushindi wa jana?
Nafikiri imekuwa ni kitu kizuri kwanza kwa kocha Etienne Ndayiragije ambaye ametengeneza sasa imani zaidi kwa viongozi wa TFF, lakini pia hata mashabiki wa Tanzania wote wanaofuatilia mpira sasa inawezekana imani ikaongezeka kwake. Lakini ni kitu kizuri kupata nafasi ya kufuzu michuano ya CHAN kwa sababu unapopata nafasi ya kwenda kwenye tournament kama hii unaongeza idadi ya mechi ambazo timu ya taifa itakuwa ikicheza, na unapopata mechi nyingi za kucheza maana yake unatengeneza kikosi kuwa imara zaidi, kwa sababu utaona kwamba kitendo cha kwenda CHAN automatic utakuwa una mechi tatu za hatua za awali ambazo lazima utazicheza kwa namna yoyote, huwezi kuzikwepa hizi. Alafu baada ya hapo sasa ndio utaona ni namna gani kwenye raundi zinazofuata, kama utafuzu kwenda mbele basi utaona unakwenda katika michezo mingine. Kwa hiyo mimi nadhani imekuwa ni jambo la kulifurahia tu kwa sisi kama Watanzania, na pengine cha kujivunia zaidi ni kuona baadhi ya nyota ambao wameonyesha umahiri wa muda mrefu. Mathalan mimi binafsi siwezi kuacha kutoa credit nyingi sana kwa nyota kama Erasto Nyoni ambaye hata ukitazama katika michuano ya mwaka 2009 kwa mara ya mwisho Tanzania inafuzu CHAN alikuwepo, lakini pia wachezaji kama Juma Kaseja ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kulinda viwango vyao kwa miaka mingi. Halikadhalika Kevin Yondan, japokuwa kwenye mechi ya jana hakuwepo, lakini tumeshuhudia amekuwa ni muhimili sana wa safu yetu ya ulinzi kwa michezo kadhaa ya mchakato wa kufuzu CHAN, ambaye pia hata mwaka 2009 alikuwa ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba kumbe tunaweza, yani baadhi ya Watanzania pamoja na mazingira yetu kutokuwa rafiki sana katika nje ya uwanja, lakini bado wapo ambao wanamudu kulinda viwango vyao pamoja na ugumu wa kimazingira kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii inatupa picha kubwa kuhusiana na future ya mpira wetu.